Nimeona wenzetu wapinzani wanatumia platform hizi za kisiasa kuanza kudanganya danganya, na wapo kwenye ziara na wao kwenye mikutano wanafanya. Jana walikuwa Tumbe kama sikosei. Nimesikiliza kwa sababu kwa mwanasiasa lazima ujue adui yako au mpinzani wako na yeye anasema nini ili upate kuweza kumjibu. Sina shaka na msemaji wetu wa Chama cha Mapinduzi anafanya vizuri katika kuwajibu, lakini kuna jambo wamelifanya au wamelisema ambalo linaonesha ni kituko kidogo. Katika hamasa zao wanaimba eti wanakionea huruma Chama cha Mapinduzi, wakosefu wa ilani na sera. Hivi niwaulize, wakosefu wa sera na ilani baina ya CCM na wao, nani wakosefu ndugu zangu? Wameishiwa eh? Kwa sababu wao bila CCM wasingepata umaarufu. Uongo uongo? Wao wanatembelea nyota ya CCM, na bila CCM wangekuwa hawapandi kwenye viriri kupotosha wananchi. Uongo uongo? Kwa hiyo sisi tunataka tuambie kwamba hatubabaishwi, hatutetereshwi, tupo imara, tutashinda na bado tutawaonesha kwamba Chama cha Mapinduzi ndiyo chama dume na chama imara barani Afrika na duniani kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, ningependa kumalizia slogan ifuatayo nikisema, na nyinyi ndugu zangu mnifuatishe: Tanzania ya Mama Samia. Hapana, nikisema mnifuatishe. Tanzania ya Mama Samia, amani imetawala, amani, maendeleo kila kona, kazi zinaendelea. Zanzibar ya Dr. Mwinyi, amani imetawala, maendeleo kila kona, neema zinaendelea. Na hii ndio inaonesha ukomavu wa Chama cha Mapinduzi. Kinaonekana kwamba ndio baba demokrasia Tanzania. Uongo uongo? Watu walitoa mawazo yao, walilalamika, lakini Chama cha Mapinduzi kikawasikiliza. Kwa hiyo hapa ningependa kuongea na wajumbe, hususan hawa wajumbe wapya, kwamba umepewa haki ya kuchagua. Maana huko nje tunasikia wengi wanasema watakuwa na visasi. Hapana, tusifanye hivyo. Sisi ni CCM kwa CCM, eh? Upinzani uwe nje ya CCM na sio ndani ya CCM. Kwa hiyo haki hiyo ukipewa, ujue na wewe una wajibu. Tekeleza haki yako na usifanye kisasi. Na wajibu siku zote unaendana na haki. Una haki ya kuchagua ama kuchaguliwa, lakini vile vile una wajibu wa kuhakikisha kwamba hakuna dalili zozote ambazo zitaenda kukipasua Chama cha Mapinduzi. Narudia tena kwamba hiyo haki imeletwa kwa sababu ya kutanua wigo wa haki na demokrasia katika chama chetu cha Mapinduzi, na sio kutengeneza mianya ya rushwa au kukigawa Chama cha Mapinduzi. Watangulizi wengi hapa wamesema, naibu na wewe utakuja kusema. Kwa hiyo katika hili ndugu zangu, nawaasa sana tukatumie haki yetu vizuri, kwa sababu hakuna haki ambayo haina mipaka. Uongo? Uongo ndugu zangu? Aya, asante sana. La pili, tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu wa dola 2025. Na ukiangalia tumebakiza siku chache. Tulikuwa tunahesabu miaka, miezi, mpaka sasa hivi tunahesabu masaa. Mkuu wa idara ya OG, unajua hapa OG, yamebaki masaa mangapi kuelekea uchaguzi?
3600.
Mnasikia eh? Kwa hiyo tujue kwamba tunakabiliwa na zoezi la uchaguzi. Sasa hivi tunahesabu masaa, hatimaye dakika, siku, mpaka tunafika kwenye jambo letu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye hili tuna kila sababu ya kujivunia kwenda kusimamisha viongozi ambao wana sifa ya kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hayo yote yatabebwa Kwa mujibu wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hapa ningependa kuchukua fursa hii kuwapongeza majemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa utekelezaji uliotukuka wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuwapongezeni kidogo. Asanteni sana. Kwa hiyo kwenye hili ilani tumefanikiwa, hakuna sekta hata moja ambayo haijaguswa. Yale yote ambayo tuliahidi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi yametekelezwa na nyingine tumepitiliza, mfano sekta ya elimu. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba mwenye macho haambiwi tizama, au sio? Kuona ni kuamini na kuamini ni kuona. Hata kule mahakamani ukitoa ushahidi hawasikilizi ushahidi wa mtu ambaye amesikia. Wataalamu wanasema hearsay. Uongo? Hearsay haina nafasi. Lakini aliyeona au aliyeshuhudia ndo anapewa nafasi ya kupewa ushindi kwenye kesi. Kwa hiyo katika hili sisi kama wana CCM, ndugu zangu, tuna haki ya kutembea vifua mbele kwa sababu tumeshinda kwenye hili, kwenye utekelezaji wa ilani, na mambo yote ambayo yaliahidiwa yametekelezwa na yanaonekana kupitia sekta za wizara zote. Kama mashule tunayaona, sekta ya maji tumeona, kama kuna changamoto zilizobaki ni chache. Kwa hiyo ndani ya muda uliobaki zitatekelezwa kwa kiwango ambacho kitaridhisha. Na sisi kama wasimamizi wa utekelezaji wa ilani kwa hapa Zanzibar, kwa mujibu wa katiba, mimi na mwenzangu mkuu wa idara ya uenezi Domo hilo, tunasema kwamba tumeridhishwa na kiwango cha utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna sababu, hakuna mwanya wa kusema kwamba tudanganyike ama ndugu zetu wapinzani watunyong'onyeshe. Hakuna sababu na wala hakuna sababu tusishinde uchaguzi huu. Sisi tuna sababu nyingi za kujidai kwamba tuna haki zote za kurudi madarakani kwa sababu tulichokiahidi tumekitekeleza. Na kutekeleza ni jambo, kuahidi jambo moja na kutekeleza ni jambo jingine. Lakini kupitia waungwana wetu hawa marais wameahidi na wametekeleza. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunawarejesha madarakani ili waweze kutuletea ahadi zile ambazo watatuahidi katika ilani ya 2025 na mpaka 2030. La mwisho, ndugu mgeni rasmi,